Nitakwambia jambo fulani. Mwezi wa pili mwaka huu nilipata nafasi ya kuja Marekani, nikatembelea hayo majiji ambayo nilikuwa nimeyasema awali. Nikaenda New York Syracuse, nikaenda New York City, nikaenda Maryland, nikaenda Virginia Ashburn na Virginia Richmond, Washington DC. Kwa katika maeneo kama haya, alafu nikapata nafasi pia mwezi wa tano nikaenda Ujerumani, nikawa niko pale Berlin, nikaenda Oranienburg, Frankfurt Oder, nikaenda Poland. Kwa katika maeneo haya ambayo nilifika, nilishangaa kuona kati kati ya jiji la Berlin nilikuta kuna mgahawa wa Wahindi, mgahawa wa Wahindi kabisa. Alafu wao wakiwa wanazungumza wao kwa wao wanachomekea na Kihindi na nini, lakini wanatuhudumia sisi watu kutoka mataifa mbalimbali. Nikapelekwa kuna sehemu wanaitwa Bavarian Restaurant ambayo nilikutana nao Berlin, watu wa Bavaria au sijui wanatoka maeneo gani, lakini inajulikana hivyo. Na nikapelekwa kuna mgahawa wa Waisraeli, kuna dada mmoja alikuwa ni vegetarian, hali nyama. Sasa akatupeleka kwenye mgahawa wa vyakula vya Middle East, kwa hiyo tukavipata pale katika mgahawa fulani wa Kiisraeli. Na kuna kwa hiyo nikaanza kujua kwamba, na sehemu moja nilikuwa niko kule Richmond, tulienda katika mgahawa fulani wa Kijapani tukala sushi, tulikula chakula fulani kinaitwa sushi cha Kijapani. Sasa mimi nikawa naangalia kwamba mbona mataifa ya watu wakitoka nchi zao wakija huku Marekani wanakuwa na kafamilia chao huko, kama mgahawa, kama duka wanafungua na lugha zao kuziendeleza. Mimi binafsi sijawahi kukutana na Mchina ambaye hajui Kichina au Mhindi ambaye hajui Kihindi na labda Mjapani hajui ni nadra sana kukutana na hawa watu hawajui vitu hivyo. Ni Mswahili pekee ama Mwafrika pekee ndo akifika nchi za watu anajitahidi asionekane kama ametoka Afrika au kuna lugha yake nyingine. Kwa hiyo ataanza kujitahidi hata ile accent iwe kama ni yake Marekani kabisa, ni ile atajitahidi kufa na kupona. Kwa hiyo yote ni kasumba ya ukoloni. Wenzetu walipokuja kututawala, kitu cha kwanza walichohakikisha ilikuwa ni kutufanya tuchukie kila kitu cha kwetu, kuanzia lugha, kuanzia mavazi, kuanzia dini, kuanzia chakula. Kila kitu cha Kiafrika kilikuwa ni kibaya, cha kwao wakakinyanyua kiko juu. Kwa hiyo ile kasumba bado ni kubwa sana, mpaka wasomi wengine wameelimika, lakini bado wanasumbuliwa na hiyo kasumba ya kikoloni, colonial hangover. Na mimi pia si muumini wa kusema kwamba watu wasijifunze lugha za kigeni, kama Kiingereza wajifunze. Kitu kinachosikitisha ni kwamba wanajifunza lugha za wageni kwa kuzipuuza zao. Huo ndio ubaya mkubwa kuliko wote, kwamba wewe unawezaje kujua lugha ya wageni vizuri kuliko lugha yako ya nyumbani? Haiwezekani namna hiyo, kwa sababu katika utamaduni lugha ni sehemu ya kwanza, inabeba. Unapoongea kwa lugha ya kwenu unajiunganisha na bibi zako na babu zako na mama yako, ndio inaitwa lugha ya mama. Unajua mama yako wakati anakunyonyesha, kama huku sisi tumekuwa, anakuzungumzisha kwa lugha ile ya Kiswahili, lugha, unaona kuna uzito fulani. Kwa hiyo changamoto hiyo ni kubwa kwa wasomi ambao wanaibukia huku nyumbani. Mtu akipata fedha anampeleka mwanake English medium. Na wewe mwenyewe unajua watu waliokaa Marekani, mtoto hata angejifunza Kiingereza huku hawezi akafikia Kiingereza cha mtu wa Malkia kule London au Kiingereza cha Marekani. Utakuwa na Kiingereza chako, lakini kama unavyozungumza watajua tu ile accent, huyu si mzawa wa hii lugha. Unaona? Kwa hiyo kumnyima fursa ya lugha yake hasa kama ya Kiswahili ni kumnyima mtoto kitu kikubwa sana. Kwa mimi nafurahi kuona, na si wewe tu, mimi nimekutana na diasporas ambao wanatoka Tanzania na nchi zingine za Kiafrika ambao wamekaa huko muda mrefu, wananiambia bwana, sisi tunataka watoto wetu wajifunze lugha ya Kiswahili. Kuna mmoja anakaa London, anasema mimi ninawasikilizisha wanangu mambo haya unayozungumza mara kwa mara, ingawa hawaelewi, lakini najitahidi mara kwa mara kuwasikilizisha na kuwaelezea.
Kwa hiyo nafikiri hiyo ni jitihada ambayo itakuwa iendelee. Wahindi wanatuzidi jambo fulani ambalo sisi wa Afrika ndio maana tuna lugha zetu kuzitambua ni ngumu. Wahindi wao wana tabia ya kukaa na wazee wao katika familia. Najua wanakaa kama family. Unakuta hata chumba kidogo, hata unakuta nyumba ina vyumba viwili na sitting room, lakini unakuta wanakaa wengi katika ile nyumba. Ndio kitu walichokiweza, sisi bado hatujaweza. Pale atakaa bibi au babu au mjomba au nani. Kwa hiyo pale nyumbani, pamoja na kwamba ni Marekani, lakini wanazungumza Kihindi nyumbani. Kwa hiyo mtoto atakuwa atajua Kihindi na Kiingereza atakijua kwa sababu anakwenda shule, wanasoma na nini. Kwa hiyo utamaduni wao wanao. Hata hivyo hivyo Wayahudi wakiwa Marekani huko wapi, wanajua lugha zao za nyumbani, wanajifunza na Kiingereza. Kwa hiyo Wachina vivyo hivyo. Kwa hiyo mataifa ya watu ambao wanajitambua, tamaduni na lugha ni kipaumbele kwao. Kwa watu ukisoma kitabu cha watu kama wakina Ngugi wa Thiong'o utafurahi namna ambavyo wameandika Decolonizing the Mind, ameandika kitabu chake Ngugi wa Thiong'o. Ukisoma kitabu cha The River Between, na hawa ni wasomi. Kwa hiyo unakuta hivyo safi sana. Kwa hiyo ukikisoma hicho kitabu cha Decolonizing the Mind, lakini na The River Between. The River Between, kama utasoma kitabu sehemu fulani, kuna baba anamshauri mtoto wake Waiyaki. Anamwambia Waiyaki, go and learn the ways of a white man. You know, go and learn the magic of a white man. Hivyo hivyo vitabu safi kabisa. Kwa hiyo watoto wakisoma hizo, Adili na Nduguze, safi kabisa, Shaban Robert. Yeah, inapendeza. Kwa hiyo katika ule ushauri anamwambia go and learn the magic of a white man. Go and learn their ways and how they do things and follow their wisdom, but don't follow their vices. No, no. Ni ushauri mzuri sana. Ukienda Marekani, soma hekima za Wamarekani. Get to know their thinking pattern, namna wanavyofikiri. Ukienda kwa Waarabu, kaa na Waarabu, jifunze hekima zao na kila kitu. Lakini anasema usiwe wao. Unaona, usiwe wao, yani wewe jifunze tu, lakini usiwe wao. Fuata hekima zao, lakini usifuate mabaya yao, usifuate kila kitu. Nadhani hiyo ndiyo hekima ambayo sisi kama Waswahili hatunayo. Kwa hata mimi kinachonitia moyo kila siku iendayo kwa Mungu walau ni kuacha mfano faafu katika mambo haya ya lugha ya Kiswahili. Kila sehemu uzungumze vizuri, na mimi kila mara na rekodi naziweka kule YouTube, walau nifikishe hata video kama zaidi ya 10,000 ambazo zitakuwa ni kama maktaba ya sauti na video mjongeo, ili kusaidia vizazi ambao vinakuja. Kwa sababu kama watoto hao sasa hivi tuliokuwa nao, utashangaa sana huko Waswahili. Wewe unaenda kwenye nyumba ya watu unasikia dadi, mami, yani ni Waswahili, yani wako Magomeni hapo, lakini watoto wao wamefungiwa sehemu fulani, dadi, mami, nini, wanacheza cheza na vifaa fulani. Sasa unajiuliza hivi huyu mtoto anaandaliwa aje kuishi wapi? Watu wanakuja kufungua biashara hapa, wanakuwa na maduka. Mhindi yuko hapa Tanzania, anajua Kihindi, anajua Kiingereza, anajua na Kiswahili na anafanya biashara. Wahindi wako wanafanya biashara, wanazungumza Kiswahili. Sasa huyu Mswahili hata anajua Kiingereza tu, unasema sisi tumetawaliwa, sijui tumetawaliwa kwa huu uzito wa ukoloni, sijui ulikuwa ni mzito namna gani, mpaka kufanya Mswahili kweli mpaka lugha yake anaichukia kabisa.
Ni mkubwa sana. Kitu kingine nilichokuwa nataka niongelee ni kwamba au mtu unaongea Kiingereza basi unaona watu wengine si wa maana ama hawafai kwa sababu hawaongei Kiingereza.
Kuna msemo unasema samaki mkunje angali mbichi, na unasema wai chuma kingali tete, maana kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Hivi vyote, hii yote ni misemo ya Kiswahili ambayo ina maana sana. Ni kwamba katika mtoto kuna taifa, na nitakupa mfano wa taifa kama la Israeli. Nimepata kujifunza taifa hili namna ambavyo wanalea watu wao na wanavyowapandikiza mbegu ya uzalendo ndani yao, ni kwa kiasi kikubwa sana. Waisraeli wametengeneza museum, ni kama makumbusho, inaitwa Yad Vashem. Sasa hii Yad Vashem ni kama vile bonde la uvuli wa mauti. Ukitembelea hii Yad Vashem kila mara Utaona makundi makubwa mawili ukiachana na watalii. Utakutana na wanajeshi na utakutana na watoto wenye umri kuanzia miaka miwili, minne, miaka 4, 5 mpaka 6 mpaka 7. Sasa wale watoto watapitishwa katika ile makumbusho ambaye ina historia yao ya Holocaust na majina ya wale wote waliouawa katika ile vita, alafu na picha, alafu na video za hapa na pale. Watakuwa wanaelezwa na watu ambao ni mambuji wa ile historia. Kwa hiyo mtoto akipitishwa katika ile Yad Vashem, le bonde la uvuli wa mauti pale, akaelezwa kwamba taifa hili lilinunuliwa kwa damu na jasho, tulipoteza ndugu zetu, tulipoteza mama zetu, na hiyo ilitokea kwa sababu kadhaa. Kwa hiyo tuna wajibu ili kuzuia jambo hili kutokea, tuna wajibu ya kuipenda nchi yetu, kuipigania na unaona, kwa kila mara wanapitishwa pale, unaambiwa mtoto akishapitishwa pale na kuelezewa akatoka upande wa pili, ni mtoto tofauti kabisa. Maaskari wakishapitishwa pale, wanajeshi wakaingizwa wakatoka upande wa pili, na inakuwa ni kwa mara kwa mara, mara kwa mara. Kwa hiyo kitu kile kinaumbika ndani yao. Nitakupa mfano, imetokea kashikashi hapa, vita ilivyotokea hapa na Palestina. Uliona kwamba kuna Wayahudi ambao walikuwa wanafanya kazi Marekani, wako radhi kuziacha zile kazi warudi kupigania nchi yao. Wanaweka kando taaluma zao, wanavaa magwanda, wanakwenda kupigana. Wengi tu wamerudi nyumbani kuja kupigana hivyo vita. Kwa sababu gani? Ile roho ya uzalendo ndani yao. Wale watu wakija Tanzania wanauliza, hivi hapa kuna Myahudi sehemu yoyote maeneo hapa? Wana data za watu wao kila sehemu wakienda. Kila sehemu wakienda wanapata taarifa, wanaelezwa mwenzako yuko sehemu fulani, mwenzako yuko sehemu fulani, mwenzako yuko sehemu fulani. Wanakuwa na ule umoja. Wakiwa Marekani, ikifika siku yao zile za kusherekea, wana sikukuu zao, wanalala kwenye matenti ile Passover. Hata kama wakiwa New York watajenga vijumba kando kando kule nyuma, watalala na watoto wao kwenye yale matenti. Watoto wao watauliza, hivi maana yake nini? Watawaambia babu zetu na bibi zetu wakati wanasafiri wanatoka jangwani wanakwenda nchi ya ahadi, walilala katika mahema. Kwa hiyo watoto wanaelewa kwa vitendo kwamba kumbe wazazi wetu, bibi zetu waliotoka walala kwenye mahema. Taarifa, historia inakuwa ndani ya roho zao. Lakini sisi Waswahili tukishafika Uingereza ni kama tumelogwa, tunaanza kuishi, tunachukua mambo yote ya Mwingereza, hatuwakumbushi watoto wetu. Unajua mambo lazima yaende kwa vitendo, hatujachelewa bado. Lakini kama mama wa Kiafrika ifike pahala hata siku mwazima umeme ule unawasha vibatari, watoto wanauliza mama maana yake nini? Unaambia kule kwetu kuna kipindi kulikuwa hakuna umeme, tulikuwa tunakulia hivi vitu, vibuyu, vipeyu. Yani kuna baadhi ya historia unaiingiza watu kama wakina Mwalimu Nyerere, unaweka video zao pale, unawaambia huyu ni baba wa taifa la Tanzania, wanasikiliza hata kama hawaelewi, you explain maana ya ile speech. Unawapeleka vituo kimoja baada ya kingine katika historia, ndio unakiwahi chuma kingali tete. Kuja kumwanzia mtoto ukubwani miaka yake 20, miaka 25 ni ngumu sana, unakuwa umeshampoteza. Lakini ile miaka 0 mpaka miaka 4, ile ni miaka muhimu sana kumfanya mtoto vile ambavyo unataka awe. Kwa kuwepo kuna siku za kitamaduni. Wewe Mtanzania uko Marekani, siku fulani wewe iandae mwenyewe mzazi, sema hii ni siku ya Kitanzania. Unawapikisha kama ni mlenda, unawapikisha kama nini, mradi siku na bamia huko, unatafuta fulani fulani, unaweka mazingira, wanashangaa nini, unawaeleza kwamba hivi ni vyakula vya kule kwenu mlikotoka. Kwa hiyo kuna namna ambavyo utawaelezea. Storytelling ina nguvu sana, namna ambavyo utawatransform mindset zao, kuwaonesha kwamba this is not the best place in the world. Sehemu nzuri ni Afrika. Unaweza ukawaonesha possibilities, unaweza ukawa na mashamba, unaweza ukawa na mifugo, unaweza ukawa na hiki, unaweza ukawa na kile, ukaonesha kwamba hapa unaweza ukachuma ukaenda ukawekeza kule, kwa sababu msema kweli, mpenzi wa Mungu, kazi sana kuwa na mashamba Marekani kama wewe ni Mswahili mwenzangu na mie. Kwa sababu nimekaa na mzungu fulani, mimi nitakwambia, nimekaa, alikuwa host wangu pale Ashburn, Virginia. Yule mzungu sasa hivi anakimbilia miaka yake 60, lakini ananiambia hii nyumba ni kama ya kwangu lakini si ya kwangu. Amenunua apartment fulani hivi ya kwenda juu kama ghorofa tatu kwenda juu. Ananiambia hapa nalipia kodi ya kama kaserikali cha mtaa. Kuna viwanja vya kuchezea watoto, kuna sehemu ya kukimbia asubuhi kama riadha hivi, kuna kapulu wamekatengeneza. Kwa hiyo kuna fedha ambayo unalipa kwa ajili ya maintenance ya hizo garden. Anakwambia ni hela nyingi tu. Bado kuna bili ya umeme, bado kuna bili ya maji. Anaambia kuna bili chungu nzima. Anasema kama hauna hela, hii nyumba ni yako lakini si yako, huwezi kumudu gharama zake. Kwa hiyo nikawa nimemsikiliza, anasema kuwa na kiwanja. Anasema viwanja vimeshanunuliwa na makampuni makubwa, yameshanunua vile viwanja. Yaani wewe kununua lazima uwe na pesa ndefu sana sana sana. Kwa hiyo kwa kweli maisha kwa Waswahili ambao wako huku nchini hawawezi kuelewa maisha haya ughaibuni namna ambavyo ilivyo ni kazi. Lakini ukiwaandaa watoto wako, angalia kwa mfano wa Nigeria, wameingia katika biashara ya mambo ya real estate, wanajenga maghorofa, unakuta mtu ana empire. Sasa watoto wetu tukiwaandaa vizuri, wakachuma mali huko, wanakuja kuwekeza huko. Mtoto mdogo ana mali za kutosha huku, wananunua mpaka wanatengeneza majiji porini kabisa. Kwa hiyo ndio kesho yetu namna ilivyo. Kuna ardhi kubwa, ni pesa tu. Kwa hiyo ninyi mmepata exposure kule. Kwa hiyo ni namna ambavyo utawaorient watoto, utawaelekeza, utawafundisha, ndio wataanza kujifunza, watakuwa na shauku ya kurudi nyumbani. Lakini ama sivyo itakuwa ni ngumu sana.
Uzalendo mara nyingi unaanzia nyumbani. Tukitaka kuiendeleza lugha ya Kiswahili, sisi ukienda kwenye mahospitali tunasema mawasiliano kila mahali ni Kiingereza, lakini wanaoenda pale kuhudumiwa, lakini umewekea maelezo kwa Kiingereza.
Ndio. Kiswahili.
Ukienda kotini maelezo ni Kiingereza. Kwa nini hatufanyi vitu kwanza kwa Kiswahili? Tunawahudumia watu wanaongea Kiingereza, tunahudumia na kuendelea na kuendelea.
Alafu
Mara nyingi inakuwa tu Kiingereza, huko kwingine mtajua wenyewe. Inakuwa ni kazi sana kuongea Kiswahili muda wote bila kuingiza maneno ya Kiingereza, kwa sababu kuna maneno mengine ya Kiswahili ni magumu, hayapatikani ukiwa kwenye lugha ya Kiingereza.
Sawa.
Hatuwezi tukawalaumu sana watu, tukianzia na mambo jinsi tunavyofanya mawasiliano yetu mpaka lugha yetu yenyewe si rafiki sana.
Ni mwanzo kabisa mimi mwenyewe nilibaini kwamba jahazi la lugha lilikuwa linakwenda ubenibeni. Ubenibeni ni kombo ama mrama, kwa maana kwamba watu, lile jahazi la lugha mufti, lugha ya kupendeza, tayari lilikuwa linakwenda kombo au linaelekea kombo na watu hawana habari. Ndio utaona kesi zinasema kwa Kiingereza. Na kipindi cha hayati Magufuli kuna hakimu mmoja alitafasiri kesi kwa Kiswahili na akatambuliwa na ndugu rais, akampongeza sana. Nafikiri alimpandisha daraja kwa kitendo chake cha kiungwana. Sasa jaribu kufikiri, wewe umefanya kosa huko ndani kabisa kwa Wachaga, umefanya kosa Kichaga, alafu unakwenda kuhukumiwa kwa Kiingereza. Yaani hata unahukumiwa kwa adhabu ambayo huijui, mtu mwingine tena akutafasirie. Kwa hiyo huo ni utumwa wa hali ya juu. Na kwa kweli sasa kama hapo ndo tulikofikia, na naelewa kwamba kuna wataalamu wengine wanaenda kusoma kwa lugha ya Kiingereza, kwa wengine wanaona kama ni taabu kutoa katika lugha ya Kiingereza kuleta kwa Kiswahili, lakini kuna kamusi zipo tayari. Kuna kamusi ya diplomasia mimi ninayo la BAKITA.
Kwa hiyo Kiswahili bado kinakuwa, kuna watu kweli bado wanaendelea kukikuza Kiswahili.
Nje ya kamusi kuu ya Kiswahili kuna istilahi. Yaani istilahi ni maneno ya kitaalam ambayo yanazuka kutokana na wakati. Unaona? Kwa hiyo kwa mfano kama kuna neno limezuka, kuna kitu fulani kimezuka, wataalamu wanakutana kutoa kuleta maana ya lile neno. Kwa mfano uviko 19, COVID-19.
Lile neno uviko 19 wataalamu walikaa wakalibuni neno likaja katika matumizi. Mambo ya barakoa, unaona zile ni maneno. Mimi nina kamusi pia ya istilahi, yani yale wanaita technical word, maneno kutokana na kada fulani. Sasa yale maneno wataalamu wa Kiswahili wanakwenda kukaa na watu wa benki, kama ni wanataka kuandaa maneno ya Kiswahili ya benki, wanakaa na watu wa benki, wanakubaliana kwamba badala ya kusema neno hili kwa Kiingereza tunalisema kwa Kiswahili, litakuwa linatamkika hivi. Kwa hiyo yale maneno yapo, kila baada ya muda yanasanifishwa, yapo. Kwa hiyo BAKITA wana maneno. Kwa hiyo kuna watu wanasema maneno hayapo ni kwa sababu hawajayaona, hawajasoma. Lakini ukifuatilia maneno mengi sana yapo kwa maana yake. Binafsi mimi huwa nafanya jitihada kutafuta maneno hayo. Kwa mfano watu wanasema ATM kama na kwamba ATM hakuna Kiswahili chake, lakini Kiswahili chake ni golo, Kiswahili chake ni Kiotomotela. Hiyo ni ATM, Kiotomotela. Na Bureau de Change ni golo, na ukizungumza labda roundabout ni kikuta, na unasema cheki ni hawala. Kwa hiyo maneno yako mengi, sema kwa sababu pia ni mapya, unatakiwa uyarudie mara nyingi mara nyingi ndio yaweze kukaa, watu waseme naam, hili neno na kwenda kulitumia. Kwa hiyo ipo jitihada ya kuendelea kila siku ya Mwenyezi Mungu. Watu wakishapenda ile lugha, na Waswahili awali nilikuwa nadhani labda hawapendi Kiswahili, lakini ukikizungumza vizuri watu wanapenda. Nakutana na watu mtaani wanafurahia lugha yao. Kwa hiyo ni kuoneshwa namna ya kuitamka vizuri. Bahati mbaya ni kwamba wale wazee wetu ambao walikuwa wanazungumza Kiswahili kizuri, wengine wameshakuwa wazee maskini ya Mungu, wengine wamefariki, wakina mzee Mwinyi wa Magomeni, watu wanajua Kiswahili sana wale wazee. Ukienda hivi akwambia takaribu, anakwambia kongoni mwanangu, lele kongoni karibu, anakwambia maneno yale ya Kiswahili ya ndani. Hawa wazee hawa wa zamani wao, kuna hao watu wanaojifunza etimolojia, asili ya neno limetoka wapi na matumizi yake. Wanawafuata hawa watu, huwa wanafuatwa, yani hawa ni hazina ambao wanafuatwa, wanaambiwa hivi, hili asili ya hili neno limetoka wapi. Kwa wale wazee wanaweza kuwa hawajui maneno. Unajua lile neno ambalo halina maana yake Kiswahili, ujue iko kitu ni kipya kimekuja juzi juzi, ndio maana neno lake halipo. Kwa hiyo wanaweza kawa wamepungukiwa maneno kama ya teknolojia, lakini yale maneno ya zamani, unajua kwa mfano neno ngeu, ukisikia sasa hivi watu ametolewa ngeu, watu wanaenda moja kwa moja labda ni kovu fulani hivi, umekatwa panga, umepigwa ngumi, ndo ngeu. Lakini wazee wa zamani wanakuambia ngeu sio hilo kovu, ngeu ni damu. Ukisikia mtu katolewa ngeu, ngeu yenyewe ni damu. Damu ni neno la Kiarabu. Damu ni neno la Kiarabu. Sasa kabla ya Waarabu kuja, wazee wetu walikuwa wanaita hii damu ni nini? Ilikuwa ni ngeu. Kwa hiyo ukisikia mtu katolewa ngeu, maana kwamba ametolewa damu. Karibu ni neno la Kiarabu. Lakini kabla ndio.
Sasa hapo tena unaanza kujiuliza wao walijua damu ni ngeu.
Sasa wao unajua Kiswahili kimekuwa, wao ndo wamekuwa nacho wazee wao kule kupasishana habari, lugha tangu ilipoanza wao wapo. Kwa hiyo lugha, fasihi simulizi inapasishwa kutoka kizazi kimoja kuingia kizazi kingine. Kwa hiyo badala ya kusema karibu, wao wanasema kongoni. Kongoni ndio ilikuwa ni neno la kuambiwa karibu, kongoni mwanetu, lele. Unaona? Kwa hiyo wanakuambia kwamba awali tulikuwa tutumii hili neno. Awali tulikuwa tunatumia neno hili. Sasa walipokuja ndugu zetu Waarabu, unaona zamani pia ili uonekane Mswahili mzuri, Waarabu walipokuja kuzungumza kwao Kiswahili unachanganya na Kiarabu. Kama sasa hivi Kiswahili unavyochanganya na Kiingereza, basi unaonekana huyu Mswahili kweli kweli, unaona? Ndio ilikopo hivyo. Hata na wao walikuwa na kasumba, lakini kasumba ilikuwa ni ya lugha ya Kiarabu. Kwa lugha ina tabia hiyo ya kukopa, inapokuja lugha ngeni tunachukua huku tunaleta huku, na hamna ubaya. Hata Kiingereza kimekopa maneno mengi ya Kigiriki, ya Kilatino, ya Kihispaniola, ya Kijerumani na mengine kadhalika. Kwa hiyo ndio kusema kwamba lugha ya Kiswahili ni pana sana.
Na huko hospitalini, katika vyuo vikuu, katika majeshi, kwa unakuta kwanza hauchukii wale watu. Ndio maana hata unaona mimi katika video zangu najaribu kuleta hali ya furaha, si wahukumu watu hata kidogo, kwamba we fanya kile kitu ambacho unaweza kufanya. Wawili watatu watajifunza neno jipya na kuanza kulitumia. Mwamko ule ukawa mkubwa, watu waandishi wa habari wakawa wanatumia yale maneno mazuri ya kupendeza, viongozi wa dini kanisani, misikitini wakatumia neno ya Kiingereza, baadaye wakufunzi vyuo vikuu wakatumia maneno mazuri. Kwa hiyo mtaani mama mboga anatumia neno nzuri, maneno mazuri, baadaye unakuta mnalirudisha tena lile jahazi, kwa sababu Kiswahili si mali ya wasomi, Kiswahili ni mali ya jamii, lugha ni mali ya jamii. Kwa hiyo ni kila mwananchi akicheza nafasi yake, akatimiza jukumu lake, baada ya muda fulani tutashangaa Kiswahili kimekuwa sana zaidi ya hapa. Na kwa kweli hali yetu ni njema, lakini kuliko ukilinganisha na majirani zetu wa Kenya, wa Uganda, wa Rwanda, Burundi, Kongo, bado hali yetu ni njema, isipokuwa sisi tulichozidiwa na wenzetu ni kwamba wao wanafanya Kiswahili kama bidhaa, wanafundisha Marekani, wanafundisha Ulaya. Wakenya wanafundisha Kiswahili sana nchi za nje kuliko wa Tanzania, kwa sababu wao wanaenda darasani wanajifunza wapate kwenda kufundisha. Ndio tofauti hiyo. Sisi tunakizungumza lakini si wengi katika kukifundisha kama ndugu zetu wa jirani. Hatujaona hiyo kama ni fursa. Aha. Na pia changamoto nyingine ndio ile pia kuna walimu wengine wazuri wa lugha ya Kiswahili, lakini kwa sababu Kiingereza kinawawia vigumu wanashindwa kufundisha, kwa sababu lugha ya Kiswahili inahitaji lugha fulani ya kuifundishia. Ndio hiyo school of thought, wanasema wazo la kitaaluma kwamba lugha moja inahitaji lugha nyingine kuifundishia. Sasa wenzetu kwa sababu pia wana faida hiyo ya lugha ya Kimombo, basi wanapata hiyo fursa. Ndio kusema kwamba tunaweza mtu akamudu lugha yake vizuri, akaongeza na Kiingereza, akapeleka Kiswahili kila pahala. Kwa jamii ya Watanzania walioko nchi za nje wana nafasi kubwa sana. Na nafasi kubwa sana ya kipekee kuendeleza huo utamaduni. Kiswahili, Mwenyezi Mungu jalia, kimetambulika na UNESCO tarehe 7 mwezi wa 7 kila mwaka, kinasherekewa ulimwengu mzima. Maana kwamba ni lugha inayotambulika rasmi ya kimataifa. Kwa hiyo ina maana zile siku za kusherekea Kiswahili, mkawa labda mna umoja wenu, hata kama kwa njia ya mtandao, naona hata kuna watoto wenu hawajui Kiswahili, wanazungumza Kiingereza, hamna shaka nyinyi mnawaita, mnazungumza katika lugha zenu na wao wanasikiliza maneno mawili mawili, labda uhuru inamaanisha freedom, haki, inamaanisha, unaona maneno machache machache wanaokoteza. Jamii yote, kama mna watoto wenu, mna ndugu na nini, mnakuja kwa pamoja, mnasherekea lugha ya Kiswahili, au mnaweka siku ya historia na kwa sababu Wamarekani wana siku yao ya kwanza kwanza, nadhani ni siku ya watu weusi Marekani, lakini ninyi mnaweza pia, kama kuna jamii ya Watanzania inayokaa huko, mnakuwa na siku ya historia na siku ya Kiswahili. Watoto wenu wao wanajua wajui, lakini wanakuwepo pamoja nanyi. Kwa kufanya hivyo, tutakuza sana Kiswahili nje na ndani ya nchi. Mimi nina zaidi ya kamusi 14 tofauti tofauti za lugha ya Kiswahili. Nina kamusi kuu ya BAKITA, ina msamiati. Tena hatusemi misamiati, misamiati ni neno haliko kwenye Kiswahili. Wingi wa msamiati ni msamiati. Kwa hiyo unakuta kuna kamusi kuu ya BAKITA ina msamiati wa kutosha, toleo la 4 wametoa jipya kubwa namna hii. Kuna kamusi ya karne ya 21 imeandikwa na ndugu zetu kutoka Kenya. Kuna kamusi ya Tuki imeandikwa na ndugu zetu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kuna kamusi ya Kiingereza kwenda Kiswahili imeandikwa na ndugu zetu wa chuo cha Dar es Salaam. Kuna kamusi ya Kiswahili kwenda Kiingereza wameiandika pia. Kuna kamusi ninayo ya diplomasia, nina kamusi ya sheria, nina kamusi ya tiba, ninayo kamusi ya semi, yani kuna semi tu, yani kamusi ya semi, yani semi kwa mfano unasikia Matla Shams. Nini maana ya Matla Shams? Ukienda katika kamusi ya kawaida huwezi kupata Matla Shams, ama ngoja kikonzo huwezi kupata ngoja kikonzo katika kamusi kubwa, au amelewa chordo chupa na kizibo chake, huwezi kupata neno lile. Kwa hiyo lazima uwe na kamusi ya semi, inasema semi na maana yake. Ehe, kwa hiyo kupiga mboze na mize kwa teo moja. Sasa wewe utaelewa kupiga mboze na mize kwa teo moja maana yake ni labda uwe na kamusi ya semi inakusaidia. Alafu pia kuna kamusi ya methali, inapigwa methali alafu na maana yake, kwamba mgagaa na upwa, hali wali mkavu maana yake nini? Mwenda tezi na omo, marejea ngamani maana yake nini? Unaona? Kwa hiyo lazima uwe na kamusi hiyo ya methali. Alafu kuna kamusi ya nahau, kuna kamusi ya tashbihi, tasbihi. Yani kuna baadhi ya misemo ukiiweka, alafu kuna namna ya maneno yanayokwenda kwa pamoja. Kwa mfano mimi nasema nina furaha na buraha, ni maneno ambayo yanakwenda kwa pamoja. Nilipatwa na balaa na belua, hiyo ni balaa kubwa sana. Nilipatwa na shaka na mashaka. Unaona, umepatwa na hofu lakini na matatizo katikati yake. Huwezi ukajua maneno haya pasipokuwa na vitabu maalum. Unaona, kwa hiyo ni lazima uwe mpekuzi, unapekua na kama vile unasema unachakura chakura kama kuku kusudi avipatie chakula vifaranga vyake. Sasa wewe unachakura chakura kukikuza Kiswahili chako. Kwa hiyo hizo kamusi zote mtu akiwa nazo ni atakuwa anaogelea katika bahari ya misemo, anaogelea katika bahari ya msamiati, anaogelea katika bahari ya nahau. Mtu huyo hakaukiwi. Unakuta unasema amefanya jitihada ya mchwa kujenga nyumba kwa mate. Hiyo umetumia msemo fulani katika kuzungumza kwako. Nilikuwa nachezea vingulima, vishirazi na vidurusi. Mtu anasema unazungumza mambo gani haya? Lakini ndio Kiswahili. Kwa hiyo unapata nafasi ya kuelezea maana. Kwa hiyo kwa hiyo hata na ninyi ambao mnakaa huko ughaibuni kama Marekani, siku mkija unaweza labda mkawa mnaulizia pia kama BAKITA, TUKI, vitabu gani tunaweza tukavipata kwa ajili ya kukuza msamiati wetu. Kwa hiyo mimi na hakika kama mtakuwa na vitabu hivyo huko mkawapa wanenu, mnaweza mkawapa hata watoto wenu, labda kwa kuanzia ukampa ya Kiingereza Kiswahili. Anasoma kwa Kiingereza neno, Kiswahili lamaanisha nini? Unampa ile, unamwambia kila siku utasoma maneno matano mwanangu. Basi anasoma pale, anajua kumbe love inamaanisha upendo, peace inamaanisha amani. Taratibu taratibu anaokota okota maneno hapa na pale, baadaye unaanza kumpa ya Kiswahili tu asome, baadaye hivyo hivyo taratibu taratibu unamuelekeza. Kwa anaokota benki yake ya maneno, hasa hao wadogo wadogo, kama wewe mtoto wako ana miaka labda 2, 3, 4, hao ni wazuri sana katika kujifunza lugha. Taratibu taratibu mambo yanakaa vizuri. Kwa hiyo Kiswahili si lugha ambayo unaweza kusema kwamba haina maneno ya kutosha, kwa sababu kila siku kama kuna neno limezuka halina maana yake, wataalamu wanakaa upesi na kulitengenezea maana lile neno. Yeah.
Safi sana. Sasa nilikuwa nataka kusema kwamba una kitabu umeandika na kuna conference utakuwa pia ni muongeaji, lakini kitabu chako kwenye Kiingereza, conference utakafanya utaongea kwa Kiingereza, lakini
Ndio, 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 ndio,
mnaowaongelea ni Waswahili.
ndio, ndio.
Sasa hapo inakuwaje? So sasa tunakuwa tunaingiliana.
Kwa mfano kuna vitabu ambavyo nimeviandika kwa lugha ya Kiswahili na kuna vitu ambavyo nimeviandika kwa lugha ya Kiingereza. Ubaya wa sisi ambao tunafanya kazi na mashirika haya ya kutoka nje, wazungu wanaweka fedha zao na wao wanakuwa baadhi ya wasemaji. Mnaandika zile wanasema concept note, mnaandika maada mtakazozizungumza, zote mnazifanya kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu yeye ambaye anamlipa mwimbaji anamchagulia wimbo. Aha, ndio maana iko haja pia ya sisi kutafuta fedha sana kuendesha mambo yetu. Kwa hiyo ukitegemea kama mgeni anakufadhili basi mtatumia lugha ya kigeni.
Yeah.
Na sasa katika hii utamaduni wa kuandika katika lugha ya Kiingereza ni kwamba awali unapima mwanzoni kwamba unaambiwa Waswahili hawataki kusoma, lakini wewe unasema kama hawataki kusoma na maarifa haya mimi nataka yafikie watu wengi, ngoja niweke lugha zote mbili, niweke kwa Kiingereza, niweke kwa Kiswahili, niwafikie watu wengi kadiri inavyowezekana. Kwa mfano nimeandika kitabu cha Kiswahili katika mtandao wa Amazon, utakuta kuna vita vya uchumi, maumivu na makovu.
Ni kitabu kizuri sana ambacho kama unaweza ukawapa watoto wako wangekuwa wanajua Kiswahili, ingekuwa ni kitabu kizuri sana. Kuna kitabu cha Ulumbi na Walumbi nimeandika kwa Kiswahili. Kuna kitabu cha Mchango wa Tanzania barani Afrika nimeandika kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hiki chenyewe cha leadership and mentorship kinaye tafasiri yake. Na kuna kitabu ambayo mpaka mwakani nitakikamilisha hichi cha Ususuani ambaye nilikuwa nazungumza. Kwa hiyo nachanganya lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili. Kwenye sehemu ambayo unaenda unakuta watu kama wamekualika, watu wa mashirika ya kimataifa wanakulazimisha lazima uzungumze Kiingereza, basi unafanya hivyo. Lakini lengo kwa kweli ingependeza tuwe tuna programu zetu ambazo tunazungumza kwa lugha ya nyumbani.
Nashukuru sana.
Asante sana kwa kunialika na kunishirikisha pamoja na Watanzania wengine na hasa wengine ambao si Watanzania ambao wanafuatilia. Asante sana. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa badu wakatabau fakir nayo kahuku nikiweseka kwenda wazio.